No one else like you, Jesus. We believe and we testify there's no one like the Lord. There's no any other God that is merciful as you are. There's no any other God that is a protector. There's no any other justice God. And so we worship you today. And so we magnify your holy name today. Oh God, you magnify your magnificent name. You are God alone. You are God alone. There's no any other one like you. There's no any other one like you. We give you the glory. We give you the honor. We give you the power, the dominion, the authority, the glory, the power. You reign in victory. There's no one else like you, Jesus. There's no any other God like you, Lord God.
We exalt your name, King of glory. We lift you high,
We magnify your holy name in this place. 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 We know your healing. We know your healing. I'm really glad that you are holy. I'm really glad that you are worthy. I'm really glad that you are worthy. That you are holy. That you are worthy.
Surrender to your voice. Your word says that the word of the Lord never goes back void. So let your word stick. Let your word grow in our hearts. Father God, we surrender our hearts, oh God. We surrender our hearts, O King of Glory, that you may make them fertile soil, oh God. That your word may grow deep within us, oh God. That we may produce fruits, O King of Glory. That your word will draw us closer to your King of Majesty. That the day will be different, O King of Glory.
Haleluya. Haleluya, mtawala wetu Yesu. Jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa. Hakuna kama wewe Yesu Kristo. Bwana utuongoze, Bwana utumiliki Jehova Jireh. Baba, ninaomba kusudi lako likatimia mahali hapa. Ni kwa jina lako Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. You may be seated. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu, hakuna kama. Pigia Bwana Yesu makofi siku ya leo. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Ni nani ana furaha kwa siku ya leo?
Who is happy today?
Kama una furaha siku ya leo, nataka ushangilie kwa shangwe na vigelegele.
If you're happy today,
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Lord Jesus Christ, be praised.
Siku hii ni siku special
Well, today is a special day
ambapo kuna watu ambao wameweza kusema kwamba wanataka ubatizo,
where people said that they want to be baptized.
na hiyo imechukua yani roho ya courage,
I mean, that took a spirit of courage.
ambapo wamesema kwamba nataka kubatizwa.
That they said they want to be baptized.
Na siku ya leo tunamuinua Mungu wetu,
And today we are praising our God.
tunampatia sifa na shukurani kwa ubatizo wa watu hao watatu kwa siku ya leo.
We thank Him for the baptism of the three people today.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Praise the name of God.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Ningependa kuona wangapi miongoni mwetu wamebatizwa.
I want to see how many amongst us have been baptized.
Kama wewe umebatizwa katika maji mingi, ningependa unyoroshe mkono wako juu sana niuone kabisa.
If you've been baptized in deep water, I want you to raise your hands so that I can see you.
Haleluya.
Amen.
Na kama wewe bado hujabatizwa, inua mkono tu pia na nione.
If you haven't been baptized, I want also to raise your hands.
Haleluya.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kama hujainua in any part, Mungu anajua tu.
If you haven't raised your hands in any part, kwa sehemu yoyote ile, only God knows.
Siko hapa kukuaibisha.
I'm not here to shame you.
Haleluya.
Amen.
Ninaomba Roho wa Mungu akanena na wewe siku ya leo.
I want the Spirit of God to speak to you today.
Leo nina neno kuhusu ubatizo.
Today I have a word about baptism.
Lakini mafundisho haya yanafunzwa katika namna mbalimbali.
This type of Ways.
Umekuja hata na confusion mpaka watu hawajui nini njoo ukweli, nini njoo uongo.
It has been up to a confusion that people do not know which is true and which is false.
Kuna watu wamebatizwa hawajui kwa nini wanabatizwa.
There are people who have been baptized not knowing why they're being baptized.
Kuna watu hawajabatizwa na hawajui kwa nini hawajabatizwa.
And others have not been baptized and they don't know why they haven't been baptized.
So kunakuwa confusion between all these things.
So there's a confusion katika vitu vyote hivi.
Lakini ninaomba kwamba Mungu katika nguvu zake na Roho wake Mtakatifu
But I ask that God in the Spirit and His holy name
aweze kutuongoza siku ya leo.
that He may guide us on today.
Hallelujah.
Amen.
I think leo tuna retire wireless.
We're going to retire from wireless.
Tunaenda old school.
We're going old school.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Unakumbuka Afrika ukienda kwa evangelist unakuta evangelist ako na microphone na wire. Anatembea na kivuruta hivi. Hallelujah! Hallelujah! No?
Amen.
Okay, nakumbuki. Sawa, basi mimi nakumbuka.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Basi tutaingia katika fundisho ya siku ya leo.
So we're going to go in today's words.
Ubatizo unamaanisha nini?
What does baptism mean?
Katika Kigreek kuna neno hili ambalo anasema baptizo,
In Greek, there's a word called baptizo,
ambayo ni kutumbukiza ndani kitu.
which means dipping something inside.
Ubatizo sio kunyeshewa na maji.
Baptism is being showered with water.
Ubatizo sio kudondolezewa maji.
But baptism is not dropping water over you.
Ubatizo inamaanisha kuwekwa ndani ya kitu
Baptism means being dipped into something,
na kutolewa ndani ya maji hayo.
being pulled out from that water.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
So mahali popote watu wanafanya mambo ya ajabu,
When people are doing some things, amazing things,
wanasema kwamba hapo wanabatizwa.
then people say they've been baptized.
Lakini katika Biblia takatifu tunaona tabia, tunaona namna ya kubatizwa sio namna ya kurushiwa tu maji.
But in the Holy Bible, we see that the way of being baptized is not just being showered with water.
Lakini tunaona katika masomo ya Biblia
We have seen in the teaching of the Bible
kwamba ubatizo ni kuingizwa ndani ya maji
that baptism is being dipped to the water
na kuweza kutolewa ndani ya maji.
and being pulled out of that water.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa hapa unaweza uliza swali,
So you can ask a question.
je, unaweza batizwa kwa swimming pool?
Can you be baptized in a swimming pool?
Ama unapasha batizwa kwa lake?
Or can you be baptized in a lake?
Ama unapasha batizwa kwa river?
Or you have to be baptized in a river?
Kuna wengine wanaona hiyo batizo hapa ni mchezo tu.
Some people see this kind of baptism here, it's just a game.
Wanasema kwamba Yesu alienda kwa Jordan River.
I say that Jesus went to Jordan River.
Sasa na sisi tunapaswa beba watu kwa river,
So we also have to take people to the river.
kwamba hii swimming pool it doesn't count.
That's a swimming pool haihesabiki.
Hallelujah.
Amen.
Lakini ubatizo haijalishi ni maji ya wapi inatumika.
Baptism does not matter what way, which way part of water is being used.
Cha msingi ni kwamba yule anayebatizwa
The most fundamental thing is that the person being baptized
ameingizwa ndani ya maji na ametolewa ndani ya maji.
as he's been dipped into the water and being pulled out of that water, and being dipped in the water and being pulled out of the water.
Ameingizwa ndani ya maji na ametolewa ndani ya maji. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Ubatizo ni kitu very special.
Baptism is a special thing.
Kuna vitu viwili ambavyo tuna observe the ordinance, tuna observe two ordinances.
When we get baptized, we all observe two ordinances.
Sio tu kwa ubatizo, nasema kama kanisa tunaangalia ordinance mbili.
Not just on baptism, as a church, we look at two ordinances.
Hallelujah. Ordinance ni kama symbols.
Hiyo ni kama alama.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
The first one ambayo tuna observe ni Holy Communion,
The first one is the Holy Communion.
ambayo ambapo tunamega mkate na tunakunywa divai. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ambapo tunamega mkate na tunakunywa divai. Hallelujah.
When we cut the bread and drink the wine.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hallelujah.
Amen. Old school.
It is well. It is well. God is good.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Nitafika mpaka fasi sitatumia microphone, nitatumia na sauti yangu.
I'll get to a point when I'm not going to use the microphone.
Na I'm retiring everything slowly by slowly.
Nakwenda naachia kitu kimoja kimoja.
Pastor alibatiza bila microphone.
The pastor baptized without microphone.
I can preach without microphone.
So naweza kuhubiri bila microphone.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So ubatizo ni kitu ambacho tuna celebrate kama symbol pia.
Baptism is something we celebrate as a symbol.
Sio kitu ya mchezo na sio kitu ya kudharau.
It's not a game. And it's not something you can take easily.
Sio kitu ya kusema sio, this is not for me.
It's not something you can say, sio ya kwangu.
I'm not feeling it.
Sijisikii.
It's not my style.
Sio aina yangu.
It's not my swag.
Haiko mchezo wangu.
I don't want to mess my hair.
Sitaki kuharibu yenye yangu.
I just got my makeup on.
Nimeshafanyiwa makeup tayari.
This foundation is very expensive.
Hii kitu natumia kwa makeup yangu kiko bei sana.
I don't want to mess my eyelashes.
Sitaki kuharibisha eyelashes zangu.
Hallelujah.
Amen.
This is very special.
Hii ni special.
The same way we approach the Lord's table
Vile vile namna tunakaribia meza ya Bwana
as believers in Jesus Christ
kama waamini katika Yesu Kristo,
is the same way we ought to approach baptism.
ndio vile vile tunatakiwa kuikaribia.
Baptism is very special.
Ubatizo ni kitu cha special sana.
That Jesus himself went through it himself.
Na Yesu mwenyewe alipitia ubatizo.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
So ubatizo inamaanisha nini katika kiroho?
What does baptism mean spiritually?
Tutaingia katika kitabu cha
We're going to go in the book of Romans.
Warumi 6,
Romans chapter 6,
Warumi 6 mstari wa 3 hadi 4.
3 up to 4. Romans chapter 6, 3, verse 3 to 4.
Hallelujah. Inasema hivi. Romans 6 3 to 4. Inasema, nitasoma katika lugha ya Kiingereza. Inasema, or do you not know that all of us who have been baptized into Christ Jesus have been baptized into his death? Therefore, we have been buried with him through baptism into death, so that as Christ was raised from the dead through the glory of the Father, so we too might walk in the newness of life. For if we have become united with him in likeness of his death, certainly we shall be in the likeness of his resurrection. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Ubatizo ni ishara ambayo inaonyesha yale ambayo Yesu ametenda kwa ajili ya maisha yetu.
Baptism is a symbol that shows all that what Jesus did about our life.
Ni kwamba tunapoamua kwamba tunataka kubatizwa,
But when we decide that we want to be baptized,
tunataka kuonyesha jambo lililotokea wakati tulipoamini.
I want to show what happened when we believed.
Kwamba nilipoamini kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu,
That when I believed that Jesus is the Savior of my life,
ilibidi nikufe
I had to die.
ili katika kifo changu
And so that in my death,
nikapate uhai ndani yake Yesu Kristo.
I get to live in Jesus Christ.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
So tunapoingia katika maji haya kubatizwa,
So when you got into water to be baptized,
tunaonyesha ishara ya Yesu Kristo.
we show the symbol of Jesus Christ.
Na tunapodumbukizwa ndani ya maji,
And when you are being dipped in the water,
tunaonyesha kwamba Yesu alikufa.
we show that Jesus died.
Na vile alikufa na mimi pia nimekufa.
And as he died, and I'm also dying.
Ni lazima mwili huu wangu ufe.
It's a must that my body must die.
Kuna watu wamebatizwa lakini bado wanaishi katika mwili.
But there are people who have been baptized, but they're still living in body.
Lakini tunapomwamini Yesu Kristo, mwili huu unapaswa kukufa.
But when you believe in Jesus Christ, this body must die.
Unapaswa kuzikwa.
It has to be buried.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
So mwili huu unazikwa na Yesu.
So this body is being buried with Jesus.
But vile tunavyosoma neno la Bwana, Biblia inasema kwamba mauti ilishindwa kumshikilia Yesu.
So when we read the word of God, the Bible says that death could not hold Jesus.
Mauti ilishindwa kushikilia uhai wa Yesu Kristo.
Death would not hold the life of Jesus.
So ikabidi Yesu Kristo akaacha kifo.
And so that to that point Jesus had to,
Alishinda kifo na mauti.
so I mean, he conquered over death.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
So katika kufa kwangu
So in my death,
ninakuwa kama Yesu Kristo, lakini katika kutolewa ndani ya maji
I become like Jesus. But by being brought out of the water,
inamaanisha kwamba nimepata maisha mapya.
it means that I'm getting a new life.
Nimezaliwa mara ya pili.
I've been born for the second time.
Sikuzaliwa mara ya pili katika ubatizo,
I wasn't born twice in the baptism.
nilizaliwa mara ya pili mbele ya ubatizo,
I was born twice before baptism.
lakini katika ubatizo ninaonyesha ishara hiyo.
But in the baptism, I'm showing that symbol.
Hey, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika ubatizo naonyesha ishara hiyo.
Through baptism, I'm showing that symbol.
Ninaonyesha kwamba kifo haina nguvu ndani ya maisha yangu.
I'm showing that death does not have a place in my life.
Neno la Mungu linasema walio katika Kristo hawataona kifo.
The Bible says those who are in Christ will not see death.
Because hata mwili huu uondoke, bado tutakuwa katika na Kristo milele na milele.
Even if the flesh will disappear, will be in Jesus forever.
When God, Mungu anapotupa uhai, anatupa uhai wa milele.
When God gives us life, He gives us an eternal life.
Unapoamini Yesu Kristo kuwa mkombozi wa maisha yako, anakupa uhai.
When you believe in Jesus as your Savior, they give you life.
Hata mwili huu ufe, uhai wako unadumu milele.
Even if the body will disappear, your life goes eternally.
So katika ubatizo wetu tunaonyesha ishara iliyofanyika mioyoni mwetu
So through our baptism, we are showing the symbol that was done in our hearts.
kwamba mimi nataka kuonyesha vile Kristo alivyoniokoa.
So because I want to show how Jesus saved my life.
Nimekufa katika dhambi, lakini sasa hivi nimekombolewa na nimekuwa kiumbe kipya.
I died in sins. Now that I've been saved and I'm a new creature.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Na sasa tuko na uhai, uhai ulio wa milele, uhai usioharibishwa.
Now we have a life, an eternal life, a life that does not get destroyed.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baptism inamaanisha nini?
Ubatizo maana yake nini? What does the baptism mean?
Tusome tena katika kitabu cha Galatia.
Let's read the book of Galatians.
Wagalatia 3:26.
Galatians 3 verse 26.
Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai. Sorry, hiyo ni nyimbo ya Sunday school. Inanisaidia kutafuta Biblia. Asante walimu wa Sunday school.
Thank you, sir.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Haleluya. Galatia
Galatians chapter 3,
3:26 hadi 29.
verse 26 up to verse 29.
Inasema, for you are all sons of God through faith in Christ Jesus. For all of you who are baptized into Christ have clothed yourself with Christ. There is neither Jew nor Greek. There is neither slave nor free. There is neither male nor female. For you are all in Christ Jesus. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ninapoendelea hapa nasema, and if you belong to Christ, then you are Abraham's descendants, heirs according to the promise. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapobatizwa unaonyesha pia ishara hii.
When you get baptized and you are showing this symbol,
Sio tu kwamba umezaliwa upya, lakini umepewa identity mpya.
it's not just that you are being born again, but you've been given a new identity.
Kwa sasa umehamishwa kutoka katika giza,
So you've been moved from the darkness.
umeletwa katika nuru.
Now you've been brought into the light.
Kwa sasa wewe ni mmoja wa ufalme wa mbingu.
You are one of those in the kingdom of God.
Citizenship yako imebadilishwa.
Your citizenship has been changed.
Umekuwa mtoto wa Mungu.
Now you've become a child of God.
Neno la Mungu hapa linaniambia kwamba unakuwa heir
The word of God says that you've become heir.
ya Abraham.
That you become the heirs of Abraham.
Unakumbuka katika Biblia Mungu alimwambia Abrahamu nini?
Do you remember what Abraham was told by God?
I will bless
Bariki
And I will curse those who curse you.
na nitalaani wale wanaokulaani
And I will extend your territory.
na nitaizidisha
Wherever you step, I have given it to you.
wakati wote tutakanyaga na kupatia.
We are under the promise of Abraham.
Tuko katika ahadi ya Abrahamu.
We are the sons and the daughter of the Most High God.
Tuko watoto wa Mungu aliye juu zaidi.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
These are things that have taken part in your heart.
Hivi ni vitu vimetokea katika moyo wako,
Not because you have been baptized,
sio kwa sababu umebatizwa,
but because you have believed in Jesus.
kwa sababu unamkubali Yesu, lakini kupitia ubatizo
But through baptism, you want to reveal, you want everybody to see what God has done in your life.
unakwenda kuitoa, unaenda kuonyesha kila mtu nini Mungu amefanya ndani ya maisha yako.
And you're doing it with great joy.
Unaifanya kwa furaha.
You want the people to witness the power and the glory of God.
Unataka wanadamu washangilie nguvu za Mungu.
There are people that give their life to Jesus, but they're afraid to be baptized because they're afraid what people will think about them when they live their life differently.
Watu ambao wanaitoa maisha yao kwa Yesu, lakini wanaogopa kubatizwa. Sababu wanaogopa watu watasema namna gani wanapoishi maisha yao kinyume.
What are people going to think when they see me over there with Pastor JJ?
Watu watafikiri namna gani wakati wataniona pale na mchungaji JJ,
I'm standing with Dr. JJ at the front and I'm being baptized.
nasimama na mchungaji JJ hapo juu, na naenda kubatizwa,
And then I mess up and I do this and this.
kisha naharibu tena. Sikia,
And so people fear baptism because of that.
kuna watu wanaogopa ubatizo kwa sababu hiyo.
You should not fear the baptism.
Usiogope kubatizwa.
You should fear God.
Unabidi kuogopa Mungu.
You should fear God.
Muogope Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because He is the one that sees you.
Sababu ni yeye anayekuona
And He is the one that will judge you.
na ni yeye atakuhukumu.
So I don't know what is keeping you from being baptized.
Sijui nini nakuzuia kubatizwa.
Because I remember myself too, it was the same thing.
Nakumbuka hata mimi vile vile ilikuwa namna hiyo.
I was afraid that if I was baptized, then my life would have to change.
Nilikuwa na uoga, wasiwasi kwamba nikibatizwa maisha yangu inabidi ibadilike.
But my life should not change because of baptism.
Maisha yangu haitaki kubadilishwa kwa sababu ya ubatizo.
My life should change because I am connected to the source of life.
Maisha yangu haitaki kubadilika sababu nimejiunga na
I've been crucified on the cross with Christ in his death.
nimesulubishwa msalabani na Yesu katika kifo chake.
The flesh remains on the cross, but I am alive in him.
Mwili unabakia msalabani, lakini mimi niko hai ndani yake
And because I'm connected to the source of life, my life has to change.
kwa sababu naunganishwa na uhai. Maisha yangu yanatakiwa ibadilike.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
So I think I have stayed, I've prepared the stage for what is coming next.
Nafikiri nimewatayarishia kitakachotokea baada ya hapa.
And maybe I might step on some toe today.
Na naweza kufinyaga watu wamoja hapa.
Yeah, leo nitakanyaga vidole miguu za watu leo.
I might step on some people's toes.
Lakini usiogope, nilipiga siraji kiatu leo.
Don't worry, I brushed my shoes.
Imepita siku nyingi sipigi siraji.
It's been a long time I haven't brushed shoes.
Nilikuwa piga siraji Afrika sababu ya vumbi.
I was doing that in Africa because of the dust.
Lakini sijaona vumbi for a long time.
I haven't seen dust in a long time.
Nafanyaga tu na mkono hivi.
So I just wipe it with my hand.
Lakini leo nilijua nitakanyaga watu miguu.
Then today I knew I was going to step on people's toes.
Nikasema acha nipige siraji.
I said, let me brush my shoes.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bali ninaomba kwamba ni Roho Mtakatifu anazungumza na wewe siku ya leo.
Amen. I'm praying that is the Holy Spirit talking to you today.
Kuna mafundisho yaliyo mabovu
There's some weak teaching
kuhusu ubatizo.
about baptism.
Kuna mafundisho ambayo yameinua ubatizo,
They are teaching that have uplifted baptism.
wameinua ubatizo katika eneo ambayo iliyoambatana na wokovu.
That has been put at the same level with deliverance,
Lakini ningependa salvation.
salvation.
Ningependa kusema haya vitu viwili.
But I wanted to say this, these two things.
Kuna vitu mbili ambavyo ubatizo haiwezi kufanya.
There are two things that baptism will not do.
Cha kwanza, ubatizo haiokoi.
The first one, a baptism that doesn't save you.
Unaweza batizwa na unaenda motoni.
You can be baptized and go to hell.
Ubatizo haiokoi.
Baptism doesn't save you.
Ambia jirani yako, ubatizo hauokoi.
Tell your neighbor,
Hauokoi.
Because of bad behavior. Oh.
Watu wakasema, utamutenga namna gani na bado hajabatizwa?
They said, how are you going to put that person aside when they are baptized?
Kuna watu nimekutana nao wanaambiwa, niambie uliokoka siku gani?
There are people I've met. They have been told, tell me when were you saved?
Anasema nilibatizwa siku fulani.
And they say, I was baptized on this day.
Wanaambatanisha ubatizo na wokovu.
They are putting together baptism and salvation.
Mambo haya sio the same.
Those things are not the same.
Ubatizo hauwezi kukubeba mbinguni.
Baptism can take you to, cannot take you to heaven.
Unaweza enda kwa swimming pool saa hizi tunakutumbukiza ndani, lakini kama haujaokoka, haujapatia maisha yako kwake Yesu Kristo, bado hukumu unakuja juu yako.
They can take you in the swimming pool and take you there. But if you haven't been saved, if you haven't given your life to Jesus Christ, condemnation is still coming upon you. Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Tusome katika kitabu cha Yohana, Yohana 1:29 hadi 34.
Let's read in the book of John.
Na sijui kwa nini nahubiri kwa Kiswahili leo.
John chapter 1, verse 29 up to 34.
Nitaanza English kwenye nitashindwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Yohana 1,
In the book of John chapter 1,
Yohana 1:29 hadi 34.
verse 29 up to 34.
Inasema, the next day he saw Jesus coming to him. This is John the Baptist.
Huyu ni Yohana Mbatizaji.
And said, behold the Lamb of God who takes away the sin of the world. This is he on behalf of whom I say, after me comes a man who has a higher rank than I, for he existed before me. I did not recognize him, but so that he might be manifested to Israel. I came to baptize in water. John testified, saying, I have seen the Spirit descending as a dove out of heaven, and he remained upon him. I did not recognize him, but he who sent me to baptize in water said to me, he upon whom you see the Spirit descending and remaining upon him, this is the one who baptizes in the Holy Spirit. I myself have seen and have testified that this is the Son of God.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Makofi kwa ajili ya Yesu Kristo.
Let's put our hands together for Jesus.
Yohana Mbatizaji alipoona Yesu anakuja kwenye maji,
So John the Baptist once saw Jesus coming to the water.
unaposoma vitabu zingine za Injili zinasema hivi,
When you read other Gospels, they say,
anasema kwamba mimi hata siwezi kutoa kiatu chake, sistahili.
I don't even deserve to touch his shoe.
Huyu ndiye mwana wake Mungu mkombozi wetu Yesu Kristo.
This is the Son of God, the Savior.
Hii ndiye kondoo yake Mwenyezi Mungu ambaye inayobeba dhambi za ulimwengu.
This is the Lamb of God that is carrying the sins of this world.
Najua Amerika wako na substitution of everything.
I know in the US there's substitution of egg.
Kuna watu wako kwa diet sasa, kwa sababu wako kwa diet wanakula substitute.
The people who is on diet, but because of that they have to substitute.
Kuna watu wakikunywa kahawa hawatumii sugar ya ukweli, wanaweka sugar substitute.
The people, when they drink coffee, they don't use the real sugar. They use substitute for the sugar.
Kuna watu wanapopika mafuta wanatafuta mafuta ya substitute.
There are people, when they are cooking, they look for substitute cooking oil.
Hallelujah.
Amen.
Kuna watu wanapotafuta keki ya kukula wanatafuta keki ya substitute.
There are people, when they're looking for a cake, they look for a cake which has a substitute.
Wanataka kitu yenye sio real, lakini ina utamu kama ya real.
They want something that is not real, but which has this tasting like real.
Katika wokovu hakuna substitute.
In salvation, there is no substitute.
Hakuna substitute.
There is no substitute.
Kama hauna the real thing, then you have nothing.
If you don't have the real thing, hauna kitu.
Jesus is the real thing.
Jesus ndio yeye.
The water cannot take you to heaven.
Maji haya hayawezi kupeleka mbinguni.
The water can never save your soul.
Ile maji hayawezi kuokoa roho yako.
That is why when Pastor was baptizing these people,
Ndio maana yeye pastor alikuwa anawabatiza wa watu.
he asked them, je, oh, umebadilisha, sorry.
Aliwauliza,
Akasema,
he says,
je, umemwamini Yesu kwamba ni mwokozi wa maisha yako?
do you believe Jesus that is the savior of your life?
Umeshaokoka.
And that you've been saved? Have you been saved?
Ulishaokoka. Kwa sababu Yesu
So because Mbatizaji mkuu.
He's the great baptizer.
Yeye ni mbatizaji mkuu.
Kama ubatizi na Yesu, ubatizo wote ni bure.
If you haven't been baptized by Jesus, well, baptized is nothing.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Tuliposoma pale katika kitabu cha Yohana, inasema tazama mwana kondoo anayebeba dhambi za ulimwengu.
When we read in the book, the Gospel of John, he said, look at the Lamb who's carrying the sin of this world.
Ni Yesu Kristo aliyechukua dhambi zangu.
It's Jesus Christ who has carried my sin.
Nilipoweka imani yangu ndani yake, alichukua mizigo zangu.
Put my faith in him. He carried all my pain.
Kwa sasa mimi niko huru, sio kupitia maji, lakini kupitia damu ya Yesu.
Now I'm free. It's not through this water, but through the blood of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Kitu ya pili ambacho ubatizo hawezi fanya,
The second thing that salvation, I mean, a baptism cannot do,
ubatizo haiwezi kukusafisha.
a baptism cannot cleanse you, cannot sanctify you.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Ndiyo, katika hali ya kibinadamu,
Yes, in a fleshy status, in the flesh that we carry,
katika mwili huu tunaobeba, tunapochafuka tunanawa na maji.
when we get dirty, we go and take a shower with water.
Haleluya.
Amen.
Kuna wengine hawachafuki lakini wananawa tu,
And other people don't get dirty, but they take shower.
sababu imekuwa habits.
Because it's become a habit.
Unajidumbukiza tu maji.
So you go in the water,
Sometimes hata swimming pool.
sometimes in the swimming pool, you just go and swim, and you get water out of you.
Unaenda unanawa, unatoka maji nadondoka. Kama ulikuwa na matope inabakia mle ndani.
If you have dust comes out of you.
Kama ulikuwa na uchafu unabakia mle ndani.
Any dirt that you had to will flow down.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Ni katika maji unapotoka maji hayo yanabakia machafu.
And when you get out of that water, that water remains dirty.
Katika maji haya,
And this water here,
mbele tubatize watu, tunawaambia wanawe nyumbani kwanza. I'm just kidding.
when before giving people baptism, you tell them take shower from home.
I'm just kidding. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
It's a joke. Amen. Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Tunapobatiza watu hapa, ndio kama kuna vazi ambapo kulikuwa uchafu,
When you baptize people here, if there was somewhere where you were dirty,
wanaweza toka na pamesafika.
I mean, they may come out of dirt has been clean.
Lakini katika maisha yao ya kiroho, kama wako na uchafu katika kiroho,
But in their spiritual life, if they are, I mean, they are dirty spiritually,
ile uchafu bado inabakia hapo wanapotoka katika ubatizo.
that dirty will stay there even if they come out of baptism.
Katika kubatiza haiwezi kukusafisha.
After being baptized, it doesn't cleanse you.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaposoma katika kitabu cha Mathayo,
When we read the Gospel of Matthew,
Mathayo 3:7 hadi 8.
Matthew 3, 7 to 8,
Maana tuta spend so much time hapo katika kitabu cha Mathayo,
we're going to spend a lot of time in this book.
kwa sababu tunaposoma masomo ya ubatizo
Because when we read about baptism,
tunaangalia sana Yohana Mbatizaji
we look so much into John the Baptist,
katika namna aliyofanya huduma.
the way he conducted his ministry.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Najua mnasema amen, lakini siwasikii, niko mbali sana.
I know you're saying amen, but you're a little bit far, I cannot hear you.
Nashukuru sana. Mungu awabariki.
May God bless you.
Amen.
Amen.
Kama usemi pia utachunwa.
If you have said,
Amen, amen. Sawa basi, Mathayo 3:7
Matthew chapter 3, verse 7.
inasema hivi: but when he saw many of the Pharisees and the Sadducees coming for baptism, he said to them, you brood of vipers, who warned you to flee from the wrath to come? Therefore, bear fruits in keeping with the repentance. Bear fruits. Zaa matunda.
Zaa matunda.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Zaa matunda, badilisha maisha yako kuonyesha kwamba umetubu.
Bear fruit. Change your life. To show that you've repented.
Kuna mtu anaweza sema, mchungaji, mimi niko na shida ya maneno.
Somebody can say, Pastor, I have problem with work.
Kila saa ninaposema nasikia kama ka F word kanatokezea sijui wapi.
Every time I say, I feel like the F word is coming from I don't know where.
Yaani sijui mdomo yangu iko na vitu gani.
I don't know what my mouth is.
Yaani pastor, mimi niko na ulemavu, nikiona kanamke kanapita tu, yaani ni lazima nikafuate nipate kanamba.
Pastor, I have this weakness. If I see a girl pass, I say, Pastor, I just have to run after them.
Pastor, nisaidie, nibatize
Pastor, help me. Baptize me
ili vitu itoke.
so that these things can go away.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kuna watu wanafikiria katika kubatizwa maisha yao yanabadilika, lakini Yohana Mbatizaji alipoona watu wanakuja, akawaita nyinyi kizazi cha nyoka.
There are people, they think through baptism, their life is changed. But John the Baptist, when he saw people coming, he called them the rest of the viper.
Ni nani aliyewaambia kwamba kuna hukumu unakuja?
Who told you that there's a judgment coming?
Akasema badilisheni maisha yenu kuonyesha kwamba mumetubu, kuonyesha kwamba mumetubu.
He said, change your life to show that you've been repenting. To show that you've repented.
Ubatizo haibadilishi maisha yako.
Baptism doesn't change your life.
Kinachobadilisha maisha yako ni kukaa ndani ya Yesu Kristo, ni kukaa ndani ya Yesu Kristo.
What changes your life? Dwell in Jesus Christ. Is to dwell in Jesus Christ.
Sana sana ninaongea katika hao ambao wamebatiza siku ya leo.
I'm talking to these people who have baptized today.
Ubatizo huu hautabadilisha maisha yako.
The baptism cannot change your life.
Kitakachobadilisha maisha yako ni wewe kubakia ndani ya Yesu Kristo.
What will change your life is you dwelling in Jesus Christ.
Ni wewe kubakia ndani ya Yesu Kristo.
You dwelling in Jesus Christ.
Haleluya.
Praise the Lord.
Kuna nafasi utakuwa,
There are places where you're going to stumble.
kuna mambo ambayo yanaweza toka mdomoni mwako.
There are words, things that can come out of your mouth.
Hii ubatizo haiwezi kukusafisha, bado utabidi kwenda kwake Mungu.
Baptism will not cleanse you. You're still going to go to God.
Ni kupitia damu yake iliyomwagika msalabani, ni pale ambapo ndipo tunapata kusafishwa.
His blood that was shed on the cross. That's where we get sanctification.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen. Amen.
Vitu viwili tumeongea.
We spoke about two things.
Ubatizo hauwezi kukuokoa
Baptism cannot save you.
na ubatizo hauwezi kukusafisha.
And baptism cannot sanctify you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So kama ubatizo hauwezi kukuokoa, kama ubatizo hauwezi kukusafisha,
If baptism cannot save you, come on, if baptism cannot sanctify you,
je, then kwa nini nibatizwe?
so why should I get baptized?
Kwa nini nibatizwe?
Why should I be baptized?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitu rahisi, hii ni swali kabisa, ni swali.
This is a question.
This is, ni swali ya kabambi sana.
It's a journey and a big question.
Yaani sijui niseme ni swali ina big namna gani.
I mean, I don't know, I should say what kind of a big question.
Ni big kuliko hata United States.
I mean, it's even bigger than the US.
Haleluya. Kwa nini nibatizwe?
Why should I be baptized?
Kama naweza okoka naenda mbinguni, kwa nini nibatizwe?
If I can be saved and I can go to heaven, why should I be baptized?
Kama yule mwizi alikufa msalabani,
If that robber was who died on the cross had Jesus,
alikuwa na Yesu. Yesu akamwambia, katika siku ya leo utakuwa na mimi paradiso.
or Jesus told him, this of the day, you'll be with me in paradise.
Ule mwizi hakukuwa amebatizwa.
That robber was not baptized.
Yesu hakusema time up,
Jesus didn't say kwamba muda umekwisha.
time up, tutoe huyu mwizi kwenye msalaba,
Muda umekwisha, tutoe mwizi. I mean, let's get this robber to the cross.
twende tumbatize kwanza, kisha tumrudishe msalaba, sababu ameniamini.
Let's first go and baptize him. Then bring him back to the cross. Because he has believed in me.
So unasema kwamba kama huyu mwizi hakubatizwa,
So that I was saying, if this sinner was not baptized, why should I be baptized?
kwa nini mimi nibatizwe? Niko na profesa,
I have a professor.
siku nilikuwa Southwestern.
When I was in Southwestern,
Unajua, mimi nimekomalia katika mila ya Kibaptist.
I grew up in baptism culture.
So watu wengi tumetoka katika different traditions.
So we are coming from different traditions.
Lakini nataka tujifunze neno la Mungu siku ya leo.
But I want us to preach the word of God today.
Hallelujah. We don't want confusion.
Amen. Hatutaki kuchanganya.
But kitu cha msingi, wewe ambao unaingia katika kanisa hili, nataka uambatane na yale mafundisho ambayo sisi tunaamini ndani.
But the most important thing for you who come to this church, I want you to get close to the teaching that we believe in.
Ndio umefundishwa mambo fulani kule kumetoka, lakini tunapokuwa chini ya uongozi wa mchungaji, nataka tuwe na moyo mmoja katika maeneo mbalimbali,
You may be been taught something where you came from, but we were under the leadership of the pastor. We have to have the same heart, I mean, about some different areas.
sababu tukianza kufuata mafundisho mbalimbali, watu hapa wataanza kuchanganyikiwa, na hatutaki watu kuchanganyikiwa, kwa sababu katika kuchanganyikiwa ndipo watu wanapotea
But if you start following different teachings, people will get confused. And they don't want people to get confused. And through confusion, that's why people get lost.
na wanafunzwa mambo mabaya.
And they get taught something bad.
Lakini hii example ninapeana sio mafundisho mabaya.
Now, the example I'm giving is not the wrong teaching.
Ninataka tu niwaambie vile how important hii ubatizo ilikuwa kwao.
I wanted to show you how important this baptism was. It was for them.
Ni mgonjwa ambaye anataka kufa.
It's a Somebody wants to die, sick.
Alikuwa nyumbani, yani ako anataka kufa.
He was critically ill, but has received salvation.
Lakini ameokoka. Walimchukua na alikuwa anataka kubatizwa, wakamuingiza kwa swimming pool, wakambatiza.
They took him, and he wanted to be baptized. And they took him to swimming pool, and he was baptized.
Why is baptism important?
Kwa nini ubatizo ni wa muhimu sana?
Why should you be baptized?
Kwa sababu gani ubatizwe?
Na umeshaamini.
And you have believed.
Number one,
Sababu ya kwanza,
Jesus was baptized.
Yesu alibatizwa.
Kama Yesu alibatizwa, wewe ni nani?
If Jesus was baptized, who are you?
Kama wewe umeokoka na umemwamini Yesu Kristo kuwa mkombozi wa maisha yako,
If you have been saved and you believe in Jesus as the Savior of your life,
kwa nini haubatizwi?
why are you not being baptized?
Je, unaweza sema unatembea katika disobedience?
You can say that you're walking in disobedience.
Yesu mwenyewe alibatizwa.
Jesus himself was baptized.
Neno la Mungu linasema sasa alimwendea Yohana Mbatizaji.
The word of God says he went to John the Baptist.
Yohana Mbatizaji alisema, mimi siwezi kukubatiza.
John the Baptist said, no, I cannot even baptize you.
Wewe njoo unapaswa nibatiza.
You are the one who should baptize me.
Lakini Yesu akasema hapana.
But Jesus said, no.
Lazima maandiko yajazwe siku ya leo.
Scriptures should be fulfilled.
Kama vile ilivyoandikwa, inabidi wewe unibatize.
So the way it was written, you have to baptize me.
Na vivyo hivyo Yesu Kristo akanyenyekea,
And that's how Jesus humbled himself.
akabatizwa na Yohana Mbatizaji na akainuka juu.
He was baptized with John the Baptist. And he was raised.
Haleluya.
Amen.
Je, wewe unampita Yesu?
Are you bigger than Jesus?
No, unampita, no, jiulize tu. No. I mean, this is a serious question.
Just ask yourself. Jiulize, hii ni swali ngumu sana.
Kama tunamfuata Yesu kweli, kama tunamfuata Yesu kweli, kwa nini tunakataa kufanya vile alivyofanya?
If we are really following Jesus, if we are really following Jesus, why are we refusing to do what he did?
Oh, tunasema oh tu ni ishara tu.
We can say, no, it's just a symbol.
Ni ishara, haina nguvu, ni ishara.
It's just a symbol with no power.
Ukisoma katika kitabu cha Danieli, neno la Mungu linasema kwamba ambapo walipokuwa muda wa kuinama na saa zile juu mbele ya miungu ya Babiloni,
When you read the book of Daniel, it says that when they were in front of those gods in Babylon, they're about to go down up and down.
Danieli alikataa.
Daniel said no.
Alikataa kuinama.
Daniel refused to bow down.
Kuinama ni nini?
What does bowing down bow mean?
Si ishara.
Isn't it a symbol?
Si angesema acha tu niname kisha nikitukane kiki mungu chao.
No, I will say, no, let me just go down, bow down, and insult this their God.
Ninainama tu, lakini hii ni ishara tu, hii kimungu chao.
No, I'm just going down. It's just a symbol.
Haleluya.
Amen.
Alikataa hata kama ni ishara.
He refused. Even if it was a symbol.
Ishara ina maana,
A symbol has a meaning.
sio kitu ya kudharau.
It's not something you should not take easy.
Pete ni ishara, sio kitu mimi nisema mimi nimeoa, kwani ninahitaji pete ya nini?
I mean, the ring is a symbol. I can say, no, I mean, I'm married. Why should I need this ring?
Ni ishara muhimu, si ndivyo wana Mungu?
I mean, it's an important symbol. Is that of God?
Si ndivyo wana Mungu? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Kama Yesu alibatizwa, kwa nini mimi na wewe tusibatizwe?
If Jesus received baptism, why not you and me?
Kama umeamini Yesu Kristo kuwa mkombozi na mtawala wa maisha yako, kama vile pastor aliuliza wale walikuwa wanabatiza,
If you believe in Jesus as your Savior of your life, just like Jesus, the pastor asked those who were being baptized,
na siku anauliza, je, uko tayari kumfuata Yesu katika ubatizo?
he asked them, are you ready to follow Jesus to baptism?
I'm following Jesus everywhere.
Amfuata Yesu mahali pote.
Whether it's through baptism, I will go where Jesus is.
Hai kama ni kupitia ubatizo, nitakwenda kule Yesu anakwenda.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Why should I limit myself?
Kwa nini niachie kwangu mwenyewe?
Why should I stop myself?
Kwa nini nijizuie mwenyewe?
Where Jesus is, there I want to be.
Kwenye Yesu alipo ndio pale nataka kuwa.
Where Jesus goes, there I want to go.
Kwenye Yesu anakwenda huko na mimi nataka kwenda.
I want to go wherever Jesus is.
Nataka kwenda mahali popote Yesu yupo.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. The second reason why you should be baptized,
Amen. Sababu ya pili ya wewe kubatizwa ni lazima, amri.
it's a command. Hallelujah.
Amen.
Kubatizwa ni amri.
Baptism is a command.
Sababu ya muda sitasoma, lakini andika kitabu cha Mathayo 28
Because of time, I'm not going to read. Read the book of Matthew chapter 28,
18 hadi 20.
18 up to 20.
Yesu Kristo asema kwamba mamlaka yote juu ya mbingu na ulimwengu nimepewa.
It says that all the power of on earth Been given,
Basi enendeni mkawafanye wanafunzi katika mataifa yote,
go and make disciples of all nations.
mkawabatiza katika jina la Baba,
It's just baptize them in the name of the Father, the name of the Son, and in the Holy Spirit.
la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa ile mchungaji alikuwa anawabatiza watu watatu, aliwabatiza katika jina la nani?
When pastor was baptizing those three people, he baptized them in whose name?
Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Anasema enendeni mataifa yote,
He says, go all over the nation,
wafanye kuwa wanafunzi.
make them disciples.
Haleluya.
Amen.
Wafanye kuwa wanafunzi kisha wabatize.
Make them disciples, then baptize them.
Ukifanyika mwanafunzi unapaswa kubatizwa.
When you're being made a disciple, you have to be baptized.
Haleluya.
Amen.
Ukifanyishwa mwanafunzi unapaswa kubatizwa.
When you've been turned to a disciple, you have to be baptized.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni sheria.
Amen. It's a command.
Ni sheria.
It's a law.
The third reason, wanafunzi wa Yesu Kristo walibatiza watu.
Sababu ya tatu. A disciple of Jesus baptized people.
Unaposoma katika kitabu cha Yohana 4:1 hadi 4,
When you read the book of John chapter 4, verse 1 up to 4,
neno la Mungu linaongea kuhusu wanafunzi wa Yesu walikuwa wanafanya ubatizo.
the Bible says about the word of God, I mean, how the disciple of Jesus were baptizing.
Ilikuwa ni watu wengi wanabatizwa so much.
A lot of people were being baptized.
Hadi yule ambaye alikuwa mfalme anafikiria ni Yesu ndio alikuwa anafanya anabatiza.
So the point that the king at that time thought was Jesus.
Lakini Yesu alikuwa amepatia wanafunzi wake mamlaka ya kubatiza watu wote
But Jesus gave his disciples the power to baptize everyone, those who believed in him.
wale ambao waliomwamini. Hallelujah.
Praise the Lord.
I don't know, I think we need to read this because I think some people don't believe me.
Acha tusome hii sababu nafikiria wengine hawaniamini.
Yohana 4:1 hadi 4.
John chapter 4, chapter 1.
Chapter 4 verse 1 to 4.
Chapter 4 verse 1 to 4.
Hallelujah. Inasema hivi. Therefore, when the Lord knew that the Pharisees had heard that Jesus was making and baptizing. Making and what?
Wafanya na kuwabatiza.
He was making and baptizing more disciples
Aliwafanya wafuasi na akawabatiza, kubatiza wafuasi wengi.
than John.
Kwa Yohana.
Kuliko.
More than John.
Yesu Kristo, he had more disciples
Jesus had more disciples.
and baptized more people than John the Baptist.
Na alibatiza watu wengi zaidi kuliko Yohana Mbatizaji.
Did you know that?
Je, mlijua hiyo kitu?
Did you know that?
Mlijua hiyo kitu?
See, Jesus is a great baptizer.
So Yesu ni mbatizaji mkuu.
Hallelujah.
Amen.
Verse 2.
Chapter ya pili.
Although Jesus himself was not baptizing, but his disciples were, he left Judea and went away again to Galilee. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
So Yesu na wanafunzi walikuwa wanabatiza.
Jesus and disciples were baptized.
Ni kitendo ambacho Yesu alipractice mwenyewe.
It says a symbol that Jesus himself practiced.
Watu walipokuwa wanamwamini kwamba yeye ni mwana wa Mungu akiwa hapa duniani,
When people were believing in him as the Son of Jesus, God on earth,
hakusema kwamba mnaenda tu mbinguni, lakini aliwaweka na akawabatiza.
he didn't just say you are going to heaven, but he put them there and baptized them.
Haleluya.
Praise the Lord.
Kuna mguu nimekanyaga sana.
Did I step on somebody's toes?
Niachilie kidogo ama niendelee?
But I've stepped a lot. I should not.
Niendelee? Ah, okay, sawa.
Amen.
Tutakanyanga kabisa. Nilipiga siraja, I'm serious. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa hapa tutaangalia steps to be baptized. Steps to baptism.
Tuangalie hatua za kufikia ubatizo.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
This is very important.
Hii ni muhimu sana.
Kama hutoi anything out of this, nataka pay attention here.
I want you to pay attention here so you can get something out of it.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Number 1,
Cha kwanza,
uinjilisti.
gospel, evangelism.
Evangelism. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Hakuna ubatizo
There's no baptism if there is no evangelism.
kama hakuna uinjilisti. Tusome katika kitabu cha Mathayo 3.
Let's read in the book of Matthew chapter 3,
Mathayo 3:1 hadi 3.
verse 1 to 3.
Inasema hivi: Now in those days John the Baptist came preaching in the wilderness of Judea, saying, Repent, for the kingdom of God is at hand. For this is the
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Yohana Mbatizaji hakwenda tu kutafuta watu ila watumbukize maji for fun.
John the Baptist was not just going to look for people so that he can dip them in the water for fun.
Hakwenda akisema mimi Yohana Mbatizaji
He didn't go and say, I, John the Baptist, before I was born, my mother, he was told by the angel
mbele nizaliwe, mama yangu aliambiwa na malaika kwamba mimi nitakuja kubatiza watu.
that I'll come and baptize people.
Baba yangu alipokuwa katika hekalu, Roho Mungu alimwambia kwamba mimi nitazaliwa, nimezaliwa kubatiza.
My father, when he was in the temple, the Spirit of God told him that he was going to be born. I mean, that I was going to be born to baptize.
Hakuna ubatizo bila injili.
There's no baptism without evangelism.
Lazima injili kwanza, lazima injili kwanza.
It's a must that first to start with evangelism. First it has to be evangelism.
Neno la Mungu inasema, asema tubuni, kwa kuwa ufalme wa Mungu unakuja.
The word of God says that we should repent because the kingdom of God is coming.
Tubuni.
Repent.
Sijui wewe Mungu alikuumbia nini,
I don't know why God created you.
lakini cha msingi najua kama wewe ni Mkristo, chochote na popote unapoenda
But the most fundamental thing, I know you're a Christian. Everything and wherever you go,
unapaswa kufanyika kiumbe cha uinjilisti.
you have to be made a vessel of evangelism.
Uinjilisti sio kazi tu ya mchungaji.
Evangelism is not just the job of the pastor.
Uinjilisti ni kazi yetu sisi wote.
Evangelism is the job of everyone.
So popote tunapotumika, kila kitu tunachofanya, kuna watu wanatutazama, kuna watu wanatuangalia.
Everywhere we go to work, everything we do, there are people looking at us. People are looking at us.
Yule Mkristo, yule mrokole kapenda omba sana, anapenda omba sana, lakini kama mtu huyu ambaye anaishi maisha mabovu anajiita Mkristo, kwa nini mimi niwe Mkristo?
That Christian, that Christian. He likes praying too much. But if somebody live a week like kind of life, and they call themselves a Christian, why should I be a Christian?
Hey. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Watu wanatazama.
People are looking.
Unapoenda kazi, unasema hakuna mtu Kingdom Life hapa kwa kazi yangu.
When you go to work, there's nobody from Kingdom Life in this job.
Finally, I'm far from the crazy youth leader.
Basi mara mwisho nitakuwa niko mbali sana na kiongozi wa vijana.
I'm free.
Niko huru.
I'm loose. I am myself.
Nimefungua. Niko mimi mwenyewe.
I'm unlimited.
Sina vizuizi.
No one can stop me.
Hakuna mtu anaweza kunizuia.
I'm going all in.
Ninaingia mimi wote kabisa.
And you don't know that you're playing with the cross.
Na haufahamu kwamba uko unacheza na msalaba.
You know, when Jesus went to the cross, he was not playing around.
Unajua wakati Yesu alikwenda msalabani, hakuwa anatania.
He was in tears.
Alikuwa katika hali ya machozi.
He was in pain.
Alikuwa katika hali ya maumivu.
He was abandoned.
Aliachiliwa.
He was beaten.
Alipigwa.
He was forsaken.
Alisubishwa.
He was not playing.
Hakuwa anacheza.
He was not playing.
Hakuwa anacheza.
The full wrath of God was upon him.
Amina, ghadhabu kubwa ya Mungu ilikuwa juu yake.
And here we are.
Hapa tuko sasa tunacheza na uokozi.
We are playing with our salvation, not knowing that we are supposed to evangelize.
Kwa tusijue kwamba tunatakiwa kuitangaza Injili.
We're supposed to evangelize in everything we're doing.
Tunatakiwa kuitangaza Injili katika kila tunachokifanya.
We're doing it for the glory of God.
Tunafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
We're doing it for the glory of God.
Tunaifanya katika utukufu wa Mungu.
Yes, you can fail.
Ndio unaweza ukashindwa au unaweza usiwe mkamilifu,
You might not be perfect. But let them know that we have a God who's graceful.
hata uambie kwamba kuna Mungu aliyekuwa na neno.
That you can be honest and be open unto him.
Unaweza ukajifungua kwake
That you don't just sin.
au kae tu kwamba hautendi dhambi tu na unabakia katika hali ya
That you don't just sin and you stay in sin. When you do wrong to your neighbor, you go to your neighbor and say, I am really sorry.
wakati unafanya mabaya kwa jirani yako, unaenda kwa jirani unamwambia, naomba msamaha kabisa, sitaki kufanya kitu kama hiki.
I am not really supposed to be doing this. Hallelujah.
Amen.
They need to know that there's something that has taken place within your spirit.
Unatakiwa wajue kwamba kuna kitu kimetendeka katika roho yako.
Evangelism.
Amen. Uinjilisti.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Another step of baptism,
Nyingine hatua ya batizo,
salvation.
wokovu.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Number one, evangelism.
Ya kwanza ni uinjilisti.
Even Tunapaswa kufanya uinjilisti.
We have to do evangelism.
Sio kila mtu ako hapa ameokoka.
Not everyone here has been saved.
Watu wanaweza kuwa hapa na wamebatizwa,
People may be here, they've been baptized, but not saved.
lakini hawajaokoka. Haleluya.
Amen.
So popote tunapoenda na chochote tunachofanya,
Wherever we go and everything we do,
tunafanya katika uinjilisti.
we do that in through evangelism.
Lakini kinachofuatia baada ya uinjilisti
What comes after evangelism,
ili uingie katika ubatizo ni wokovu.
so that you can go through baptism, is salvation.
Inabidi uokoke ili ubatizwe.
You have to be saved so that you get baptized.
Kuna watu wanafundisha kwamba unapobatizwa hiyo ndio wokovu.
There are people who preach, teach that when you get baptized, that's salvation.
Ni uongo.
That's not true.
Utalungula moto.
You're going to burn in the fire.
Utalungula moto.
You're going to burn in hell.
Haleluya.
Amen.
Ubatizo ukombozi haipatikani katika maji.
Our salvation is not in the water.
Ukombozi unapatikana katika damu ya Yesu Kristo.
Salvation is in the blood of Jesus Christ.
Ni katika damu yake Yesu Kristo ndipo tunapata wokovu.
Through the blood of Jesus Christ. That's where we receive salvation.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Unaposoma tu katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 3
When you read it in the book of Matthew chapter 3,
sura yake ya 5 hadi 6
verse 5 to 6.
inasema, then Jerusalem was going out to him, and all Judea and all the district around Jordan, and they were baptized by him in Jordan River as they what? Nena soma neno Biblia. As they what? Soma nasema nguvu, as they what? Confessed their sins.
Wakitubu dhambi zao.
Confession.
Kutubu.
Putting your trust in Christ.
Kutia imani yako kwa Kristo.
Believing in the work of the cross.
Kiamini kazi ya msalaba.
It has to come before baptism.
Inatakiwa ije kabla ya ubatizo.
If you were baptized before you believed,
Kama ulibatizwa kabla hujaamini,
you have to be baptized again.
inatakiwa ubatizwe tena.
Hello? Hello? If you were baptized before you believed,
Kama ulibatizwa kabla haujaamini, ulienda kuogelea,
you went to swim. That was it.
ndio hiyo tu.
Nothing changed.
Hakuna kitu kilibadilika.
But if you believed afterwards,
Lakini ukiamini baada ya hapo,
if you have believed after your baptism,
ukishaamini baada ya ubatizo, unatakiwa ubatizwe tena.
you must be baptized again. Hallelujah.
Amen.
Why?
Sababu gani?
Because we are not going backwards.
Because hatutembei kwa kurudi nyuma.
Hallelujah.
Amen.
Don't say, oh, oops, I was baptized before I was saved.
Sema hapana, nilibatizwa kabla sijaokoka.
But now I'm saved.
Sasa nimeokoka.
So I think the baptism I did before,
Nafikiria ule ubatizo nilifanywa kabla inani cover.
it covers me now. You are not covered by baptism.
Haufunikwi na ubatizo.
We are covered by the blood.
Unafunikwa na damu.
Hallelujah. You're covered by the blood.
Amen.
It's the blood of Jesus that covers you.
Unafunikwa na damu. Ni damu ya Yesu ndio inakufunika.
So you must be baptized again because you're confessing to what has happened in your heart.
Unatakiwa tena ubatizwe sababu unatoa ushuhuda kwa ile ambayo imetokea ndani ya roho yako.
What was done before, there was nothing going in your heart.
Kitu kilifanyika pale, hakuna kitu kilikuwa kinaendelea ndani yako.
But now since you have believed in Jesus, now you publicly need to confess and show before people.
Kwa hiyo umeamini jina la Yesu Kristo. Sasa unatakiwa kwa wazi kunani kutubu na kuonesha kwa watu.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We are getting to an end.
Tunaenda kufikia mwisho.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. When you read in the book of Acts,
Ukisoma katika kitabu cha Matendo
chapter 2, verse 37 to 41.
2:7, 2
Chapter 2, verse 37 to 41.
37 hadi 41.
Neno la Mungu linasema kwamba wanafunzi waliposimama katika umoja pale Yerusalemu,
The Bible says that the disciples of Jesus, when they stood in unity in Jerusalem, the Spirit of God came upon them
Roho wa Mungu alishuka juu yao katika ulimi wa moto, wakaanza kunena katika lugha tofauti.
in a tongue of fire, and they start speaking in different tongues.
Na walipokuwa wakinena lugha tofauti, watu wakakuja kusema, angalia hawa walevi, hao watu wamepoteza Yesu, amekufa.
And when they were speaking in different tongues, people came and said, look at this drunk. These people have lost Jesus dead.
Sasa wana huzuni, wameanza kunywa pombe,
So they are in sadness, now they are drinking.
wanakunywa Mabudweiser na Miller Lite.
They are drinking all sorts of pombe.
Lakini Petro akasimama akasema, masaa ya asubuhi sio masaa ya kukunywa.
But Peter, he stood up and said, morning hours is not time to drink.
Watu hawa hawalewi, lakini wamejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
These people are not drunk. But they have been filled by this Holy Spirit.
Yule Yesu ambaye mliyesulubisha,
The Jesus that you put on the cross, that you killed on the cross, has been risen and is alive.
mliyeua kwenye msalaba, amefufuka, yu hai na anaishi hapo mbinguni.
Now he's gone to heaven.
Neno la Mungu linasema waliposikia maneno hayo walisikia kama ni kama kisu kimewadunga ndani ya roho.
The word of God says, when they heard those words, I mean, they felt like a knife was being.
Wakasema, Petro, tufanye nini ili tuokolewe?
They said, Peter, so what should we do so that we receive our salvation?
Petro akasema,
Peter said,
tubuni.
repent,
And what? Repent and be baptized.
tubuni na mbatizwe.
Repent and be baptized.
Tubuni na mbatizwe.
The Bible said that 3,000 people
Biblia inasema kwamba watu kiwango 3,000
repented.
walitubu, walitoa maisha yao kwa Yesu Kristo, na kila mmoja wao akabatizwa.
They gave their life to Jesus. And each one of them was baptized. And the Bible says that they were added to the family of believers.
Na Biblia inasema kwamba waliwekwa katika familia ya waamini.
Listen. Cornelius,
Cornelius, in the book of Acts,
katika kitabu cha Matendo, naye alipomwamini Yesu alibatizwa.
when he believed Jesus, he was baptized.
Paulo alipomwamini Yesu alibatizwa.
Paul, when he believed in Jesus, he was baptized.
Hallelujah.
Amen.
The list goes on.
Na mstari unaendelea.
Listen to me.
Naomba usikie.
Kumfuata Yesu sio kazi rahisi.
Following Jesus Christ, it's not an easy job.
Sometimes you might be abandoned.
Wakati mwingine unaweza ukatupiliwa, watu wanaweza kukataa.
You might be refused. But God will always be with you.
Mungu atakuwa na wewe tu.
He will be on your side and he will never forsake you.
Mungu atakuwa upande wako na hatakuachilia.
Imagine katika muda hizi, katika kitabu cha Matendo ya Mitume,
Times time in the book of Acts,
watu wanauliwa ambao wanamfuata Yesu Kristo, lakini wanaambatana na Yesu Kristo regardless.
people are being killed. Those who are following Jesus Christ. But they continue to be with Jesus regardless.
Wanakuja na kuuliza, je, unamwamini Yesu kwa mkombozi wako?
They come to ask you, do you believe in Jesus as your Savior?
Unaweza kuwa unamwamini kisha unasema acha tu niwadanganye hao watu.
You can be really believing that, but you say, let me just lie to them.
No, Yesu simjui.
No, I don't know Jesus.
Mimi simjui.
I don't know him.
Biblia inasema kwamba unaponisikilia woga mbele ya mwanadamu,
The Bible says that when you fear, I mean, you fearing me, I mean, like your fear of me in front of people,
na mimi nitakusikilia aibu mbele ya Baba yangu.
and I'll be ashamed of you in front of, I'll deny you in front of my Father.
So wanafunzi hao walikuwa serious.
So these disciples were serious.
Walikubali wanapoulizwa kwamba wewe unamfuata Yesu,
They accepted when they were asking if they were followers of Jesus.
wakasema ndio, na wakateswa.
They said, yes, we are. And they were crucified.
Na tusiseme tu katika kumfuata Yesu,
And let's not just say in following Jesus.
ubatizo njoo siseme,
Baptism,
kwa sababu hiyo ilikuwa public confession.
because that was a public confession.
Kila mtu anakuja anaangalia kabisa huyu mtu ako serious ama nini.
People will come and say, this is serious.
Na katika kuonyesha watu kwamba ako serious na huyu Yesu wake,
To show that he's serious with his Jesus.
hata wamuue hamtafanya nini.
Even if you kill him, you not do nothing.
Wanaenda wanabatizwa, wanawekwa katika maji.
They went and get baptized. And they were put in water.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Sometimes kumfuata Yesu,
Wakati mwingine when you follow Jesus,
we have to be willing to go through anything.
tunatakiwa tuwe tayari kupitia hali yoyote ile.
Lakini tunapaswa kuamini kwamba katika mambo yote tutakayopitia,
But we have to believe that through everything we're going to go through,
kwamba Yesu ataendelea kuwa msingi wetu
Jesus will continue to be our foundation, and he's going to protect us because he's been fighting for us.
na atatulinda kwa kuwa anatupigania. So hatubatizwi because we feel like it.
So we're not baptized so tunajisikia tubatizwe.
We're not baptized because
We're not baptized because you want to wait for the right time.
Hatubatizwi sababu tunasubiria muda mwafaka.
We're being baptized because we believe.
Tunabatizwa sababu tunaamini, na sababu tunaamini tuna
And because we believe, we obey. T.
tii.
Hallelujah.
Amen.
And so through baptism,
Kwa hiyo kupitia ubatizo
we're publicly declaring
tunatangaza wazi
of what God has done in our heart.
nini Mungu amefanya katika roho ya mioyo yetu.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
We are about advancing the kingdom of God as this Kingdom Life Community Church.
Tuko sawa vile kanisa Kingdom Life Church, tuko kwa ajili ya kuendelesha ufalme wa Mungu.
And advancing the kingdom of God is not how many people we can fill in these seats.
Kuendelesha ufalme wa Mungu haikuambatani na watu ngapi tunaweza kuweka katika viti hivi.
That is advancing the church.
Hiyo ni kuendelesha kanisa.
Because you can fill these seats and people go to hell.
Sababu unaweza kujaza hivi viti na watu hao wanaenda jehanamu.
Hallelujah.
Amen.
Advancing the kingdom of God
Kuendelesha ufalme wa Mungu ni kupitia ubatizo.
is through baptism. If we're not baptizing in this church,
Kama hatungekuwa tunabatiza katika kanisa hili,
no, if we're not baptizing in this church, kama tubatize.
kama hatubatizwi katika kanisa hii,
If we're not baptizing in this church, that means we're not evangelizing.
ni kwamba inamaanisha hatuko tunatoa injili.
And that means people are not being saved.
Na tena inamaanisha watu hawapokei wokovu.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
The work of the church is to reach the lost.
Kazi ya kanisa ni kufikiria wale waliopotea.
And we expand the kingdom of God
Tunaipanua ufalme wa Mungu
through evangelism, salvation,
kupitia uinjilisti na wokovu, kisha ubatizo.
then baptism. We can preach to somebody
Tunaweza kumhubiria mtu fulani na akapata wokovu na tukambatiza,
and they become saved. And we baptize them. And they might never come back to this church.
anaweza asirudi tena katika kanisa hii,
But we have advanced the kingdom of God.
ila tumeendelesha ufalme wa Mungu.
Because wherever they go, whichever church they go to,
Sababu kanisa yote ile wataenda hapo,
we're still family in the kingdom of God.
bado tuko familia katika ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Let's close our eyes.
Tufunge macho yetu.
If you kama unapenda kutoa maisha yako kwa ajili ya Yesu Kristo,
If you want to give your life to Jesus Christ,
kwa sababu Biblia inasema kwamba wokovu haupatikani katika kitu chochote.
because the Bible says salvation is not received to anything.
Hakuna kazi njema wewe unaweza fanya kama mwanadamu ambaye atakupeleka mbinguni.
There's no such a good job that you can do as a human being that will take you to heaven.
Hakuna ubatizo wowote ambao utakupeleka mbinguni.
There's no such kind of baptism that will take you to heaven.
Kama wewe kabisa unasikia Roho wa Mungu anagusa roho wako
If you really feel like the Spirit of God touching your life,
na ungependa kutoa maisha yako kwa ajili ya Yesu Kristo
and you would want to give your life to Jesus Christ,
na unataka wokovu ukakuja ndani ya moyo wako siku ya leo,
you want salvation to come through your heart today,
ningependa ukaribie hapa mbele ili tuombe pamoja.
I want you to come forward so that we can pray